Ratiba za kawaida za operesheni maeneo mbalimbali, lakini tuna tukio moja kubwa ambalo tulipenda kulitolea taarifa, ambapo tunamsaka askari namba F 4687 Sergeant Rogers wa kituo cha polisi Ipogolo na askari wa jeshi la akiba kwa maana ya mgambo aitwaye Thomas Mkembela kwa tuhuma za mauaji ya Nashon Kiyeyeu miaka 23, mkazi wa Nyamuhanga manispaa ya Iringa. Chanzo cha tukio hili ni kwamba inadaiwa tarehe 14 ambayo ni jana, Sergeant Rogers alipokea taarifa kutoka kwa mwananchi mmoja ambaye hakumtaja kwa jina kwamba mwananchi huyo anamtuhumu mtu huyu marehemu Nashon Kiyeyeu kuwa amemwibia simu yake. Sergeant Rogers kwa kushirikiana na huyo mgambo walimtafuta na kumkamata mtuhumiwa, na inadaiwa walimpiga, na walipoona amepoteza fahamu walimpeleka hospitali moja ambayo ni binafsi, lakini baadaye walipoona amezidiwa zaidi walimpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, na baada ya kupokelewa na madaktari, madaktari walibaini kuwa Nashon alikuwa ameshafariki dunia. Lakini tangu marehemu wanakamatwa na askari Sergeant Rogers na mgambo, hapakuwa na taarifa yoyote kituo cha polisi ambayo ilikuwa imeripotiwa ya kwamba kuna mtu ameibiwa simu. Lakini pia Sergeant Rogers baada ya kuwa amepata hiyo taarifa na kuanza ukamataji, baada ya kupokea taarifa hiyo hakumshauri pia yule mtoa taarifa ya kuibiwa simu kwamba alitakiwa kuripoti kituo cha polisi tukio hilo, na badala yake alijipanga kazi yeye mwenyewe kinyume na utaratibu. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, Sergeant Rogers na askari mgambo walitoweka na kukimbilia ambapo hapajajulikana mpaka sasa. Lakini kwa ujumla sisi jeshi la polisi mkoa wa Iringa tutaendelea na msako mkali wa kuwatafuta watuhumiwa hao wawili pamoja na kusambaza taarifa katika maeneo mbalimbali ikiwa ni mikoa jirani na kwingineko. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi, kwa yeyote atakayemuona Sergeant Rogers kwa sababu anafahamika, na pia mgambo ambaye anaitwa Thomas ambaye pia anafahamika kote pale, asite kutoa taarifa ili kusudi tumkamate na hatua zingine za kisheria zichukuliwe dhidi yake, kwa maana ya kukamilisha jalada na kufikisha mahakamani. Tukio la mauaji ya katibu wa CCM wilaya Kilolo linaendelea vizuri. Tulishakamata watuhumiwa kadhaa, lakini kuna wengine ambao baada ya kubaini kwamba hawakuhusika tuliwaachia, lakini mpaka sasa hivi tuna watuhumiwa watatu ambao bado tunao ambao uchunguzi unaendelea dhidi yao. Kwa hiyo tutakapofikia hatua ya mwisho basi tutatoa taarifa pia kwamba kama wanafikia stage ya kwenda mahakamani basi nadhani kupitia vyombo vya habari tutajulisha na umma ujue. Kwa ujumla matukio ya jinai yanashughulikiwa ipasavyo na tumejipanga vizuri katika matukio yote ya jinai, lakini kimsingi tunashukuru vyombo vya habari kwa sababu pia nyinyi mmekuwa chanzo kizuri cha kutupa taarifa, lakini tunashukuru pia wananchi wanatupa taarifa, lakini mara nyingi matukio yetu zaidi ya asilimia 90 na kitu tunafanikiwa kwa sababu ya ushirikiano ambao upo sisi baina ya jeshi la polisi na wananchi, lakini na wadau mbalimbali. Na mpaka sisi tupo vizuri, matukio yanazidi kuteremka na kimsingi mkoa unaendelea kuwa shwari.